Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vingine wanaowaidhika ni wale wenye akili. Ahlul uquli az-zakiyya as-salima ndio wanaowaidhika na haya wakagundua, kisha Allah akawataja watu hao. Lakini katika kipengele hiki Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Miftahu Dari Saada juzu ya kwanza ukurasa 222 anasema ja'ala subhanahu ahla al-jahli bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun faqala ta'ala afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika al-haqq kaman huwa a'ma fama thamma illa 'alimun au a'ma. وقد وصف سبحانه أهل الجهل بأنهم صم بكم عمي في غير موضع من كتابه. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى anasema Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya watu wajinga kuwa wako katika daraja ya vipofu wasioona. Ja'ala Allah subhanahu ahla al-jahli bimanzilati al-umyan alladhina la yubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka, amewajalia, amewafanya walio wajinga wako katika daraja ya vipofu wasioona. Faqala ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, kaitaja aya hii, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma, hivi yule anayejua kwamba yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako kuwa ni haki ni kama kipofu? Akasema fama thamma illa alimun au a'ma, hapo hakuna isipokuwa mjuzi au kipofu, ima wewe ni mjuzi au ni kipofu. Waqad wasafa subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu na kuwaelezea ahla aljahli, wajinga, biannahum summun bukmun umyun fi ghairi mawdhi min kitabi, kwamba hawa wajinga wao ni viziwi, mabubu, vipofu, tena katika sehemu isiyokuwa moja kwenye kitabu chake, sehemu nyingi tu akawafanya wajinga wasiojua ni sawa na mtu bubu, kiziwi, kipofu. Hawezi kuizungumza haki kwa sababu haijui haki, hawezi kusikia haki akaifahamu kwa sababu haijui haki, hawezi kuiona haki akaitambua kwa sababu hajui haki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka katika martaba na daraja na ngazi ya vipofu, bali na viziwi na mabubu ndani ya Qur'an. Kwa maana kwamba dhamma Allah ta'ala al-jahla dhamman dhalila, Allah subhanahu wa ta'ala ameutukana ujinga katika Qur'ani, kutukana kwa kudhalilisha hasa. Jambo la ajabu, pamoja na maandiko yote yanayosomwa kwa watu juu ya kuutahadharisha ujinga, lakini wengi katika Waislamu hawachukui hatua za kujinasua kutoka kwenye ujinga huo, kujitoa katika upofu huo, kujitoa katika uziwi huo, na kujitoa katika ububu wa aina hiyo, hawako tayari. Lakini ukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukawa waijua sheria ya dini yake, wamjua Mola wako, wamjua mtume wako sallallahu alaihi wasallam, fa anta basir, wewe ni mtambuzi na wewe waona. Ile lugha ya kwamba kasoma huku na huku, ana macho mawili. Kama wewe umesoma dini tayari macho matatu unayo, macho mawili yaliyo katika uso wako na jicho la kwenye moyo. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Jambo lilivyo, yanayopofuka si macho yaliyo kwenye uso bwana, nyoyo zilizopo ndani ya vifua ndizo zinazopofuka. Moyo wako ukiwa kipofu, wewe ni kipofu kweli kweli, bali wewe unakuwa ni mfu. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha.
Kadhalika zuyyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Nasalu Allah lana wa lakum at-tawfiq wassalam.